Leo tunamwongelea mtu maarufu zaidi duniani ambaye kiukweli kupitia ujasiri wake na uthubutu amewavutia na kuwatia moyo vijana wengi zaidi Tanzania na hata duniani kwa ujumla. Huyu si mwingine ni Donald John Trump. Amezaliwa Juni 14, 1946, ni mwanasiasa wa Marekani, mfanyabiashara na mwanahabari ambaye amekuwa rais wa 47 na wa sasa wa nchini Marekani. Donald Trump ni mwanachama wa chama cha Republican. Hapo awali aliwahi kuwa rais wa 45 wa Marekani kuanzia 2017 hadi 2021 na kuchaguliwa tena mwaka huu 2025. Trump amehitimu shahada ya kwanza ya uchumi kutoka katika chuo kikuu cha Pennsylvania mwaka 1968. Alikuwa rais wa biashara ya mali iliyohamishika. Baada ya kuhitimu, alianzisha biashara yake na baadaye biashara yake ikafilisika. Kwa kufilisika kwa biashara yake, akaamua kuanzisha ubia na makampuni kadha wa kadha kuanzia mwaka 2004 hadi 2015. Aliandaa na kipindi cha television kilichofahamika kama Apprentice. Trump amesema mara nyingi alianza kazi yake kwa mkopo mdogo wa dola milioni kutoka kwa baba yake na kwamba ilimbidi kuulipa tena pamoja na riba. Trump alisajiliwa kama mwanachama wa Republican mwaka 1987. Trump alitangaza kuwania urais mnamo Juni 2015. Kampeni yake ya awali haikuchukuliwa kama kwa uzito na wachambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini alipanda juu haraka katika kura za maoni. Alikuwa mshindi wa mbele mnamo Machi 2016 na akatangazwa mgombea wa Republican mwezi Mei. Umaarufu wa kauli za kuudhi za Trump zimemletea habari nyingi bila malipo kwenye vyombo vya habari na hivyo kuinua hadhi yake katika kura za mchujo za Republican. Trump amepitia changamoto nyingi sana hadi kufikia sasa, lakini bado yupo imara na anaendelea kuliongoza taifa la Marekani kwa miaka 4. Zaidi ya hapo, mengi mazuri ni ya kuvutia kutoka kwa Donald Trump. Vijana na wanasiasa wengi wanajifunza, wanamuona Trump kama mwongoza njia wao. Na huyo ndio Donald Trump, rais kutoka katika nchi ya Marekani mwenye uthubutu, ujasiri na kujitoa. Na hiki ndo kinachofanya vijana wengi wavutiwe na kujifunza vitu vingi zaidi kutoka kwake.